Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibu mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu, hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.
Ulikuwa ni mtangazaji, leo ni mchungaji.
Yes.
Safari yako ya utumishi imekwenda vipi hapa?
Safari yangu ya utumishi kwa kweli ina milima, ina mabonde na mambo mengi kadha kadha, lakini bado Yesu ni mwaminifu. Nakumbuka nilianza utangazaji mwaka 2011. Wakati huo nikitokea chuoni. Kwa hiyo niliingia moja kwa moja katika utangazaji, nikaanza utangazaji. Sasa mimi wakati naanza utangazaji nilikuja kwenye taaluma hii ya utangazaji nikiwa mtumishi tayari, na watu hawakujua kwamba nilikuwa mtumishi. Hata ukifuatilia pia ule mwenendo wangu wa utangazaji ulijikita zaidi kwenye huduma. Na kwa sababu wakati natoka kwenye kanisa nililokuwepo kuja kuanza rasmi kabisa kazi, nilikuwa na huduma kadhaa pale kanisani. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana, nilikuwa na hudumu, lakini pia nilikuwa mhudumu wa madhabahu. Nimeanza kuhubiri madhabahuni nikiwa kama na miezi miwili hivi baada ya kuokoka. Nikaanza kwa sababu Mungu aliniita katika mazingira ambayo yeye anayajua mwenyewe. Pengine historia yangu hauijui vizuri na watu wengine hawajui vizuri, ni kwamba mimi nilinusurika kuliwa na mamba. Ilikuwa ni mwaka 2006, nimemaliza form 4 2007, ninasubiria matokeo yangu. Nyumbani kwetu ni Ziwani, pale Luchelele Ziwani. Kwa watu ambao wanapatambua Luchelele Ziwani hapo Mwanza, wanaweza wakaenda kuulizia historia yangu pale. Mwaka 2006 nilinusurika kuliwa na mamba na nisingeyapata matokeo yangu, lakini Mungu alinivusha. Tulikuwa tunavua samaki wakati huo usiku, na kulikuwa na mamba alikuwa amegoma. Mamba naye huwa anagoma pale anapokuwa na watoto, anakuwa ni mkali, ni katili kweli kweli. Sasa alikuwa amegoma na alikuwa anazurura ovyo ovyo, na tukawa sasa tunavua samaki usiku na wenzangu wanne. Katika kuvua samaki huko, mwenzangu mmoja akawa amemaliza vifaa vyake vya kuvulia samaki, na mwisho wa siku akaenda nyumbani, tukabaki watatu. Sasa tulikuwa tunavua usiku wakati wa mbala mwezi. Ghafla mamba akawa amepita, alitupita anaelekea kwenye makazi yake. Sasa tukampuuza tu, lakini kumbe alirudi chini kwa chini.
Sasa wakati huo mimi nilikuwa nimekaa kwenye mtumbwi ambao unaitwa boya. Kwa watu wa mwanzo wanajua sana, ni maarufu sana boya. Ni kimtumbwi kidogo ambacho kinaelea, ambacho kinamtosha mtu mmoja. Na kwa kawaida huwa tunakaa katikati ya ule mtumbwi. Lakini siku hiyo nafikiri ni mapenzi tu ya Mungu, nilikaa nyuma ya ile boya. Na wakati ninavua samaki, kwa kweli samaki tulikuwa tumepata sana. Nilikuwa na mfuko kama kilo 25 na wote ulikuwa umejaa samaki sato. Sasa kitambo kidogo tu yule mamba alitokeza ghafla kwenye mtumbwi wangu. Alafu akaachama akakata lile boya katikati kabisa. Alafu kipande kikaelea na kipande nikabaki nacho. Nilichofanya, nikachukua kasia nikampiga yule mamba, nikampiga mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kasia ikavunjika. Na mfuko ule uliruka pembeni, na mamba akafikiri kwamba ni mimi nimejirusha majini. Kwa hiyo akaenda kufuata ule mfuko. Nilichopiga tu ni kelele moja, nikasema mama nakufa, kwa lugha yetu ya Kisukuma. Wanasema mayo naacha, kwamba mama nakufa. Na cha kushangaza namna ambavyo Mungu anafanya connection, waliosikia ng'ambo ya nyumbani walikuwa ni shemeji zangu wawili. Mmoja ni mme wake na dada yangu ninayemfuata, lakini mwingine ni mme wa dada yangu mtoto mama mkubwa. Walisikia sauti yangu kwamba ninakufa, na walikuwa wana taarifa ya kwamba kuna mamba amekuwa mkorofi, kwa hiyo anakamata watu, kwa sababu wiki moja iliyopita tayari alikuwa amekamatwa mtu. Basi wakaja wanakimbia kuja kuniokoa, lakini wale watu niliokuwa nao watatu wote walitoroka, na ukweli ni kwamba wasingeweza kuja kuniokoa. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya za mwisho kule utakutana Mungu anamsifu mamba, anasema ni nani anayeweza kusimama mbele ya mamba? Maana hata ukimpiga risasi kwa juu, risasi haingii, inadunda. Kwa hiyo niliweza kukwea hivyo, kupiga kasia iliyovunjika mpaka kwenye ufukwe. Wakati nafika kwenye ufukwe, shemeji zangu wakawa wamefika pale, ninatetemeka sasa, wakawa wamekuja kuniokoa mle kwenye maji. Wakanituliza kidogo. Kwa hiyo kesho yake vikaja vyombo vya habari vikachukua taarifa, kanihoji sana, ni tukio ambalo linajulikana. Na kwa hiyo ni safari ambayo nafikiri Mungu kuanzia pale ndipo alipoanza kunitengeneza au kuniandaa kwa habari ya kuja kuwa mtumishi wake. Na kwa hiyo nikaokoka, ilikuwa ni mwaka 2009, na wokovu wangu nilikuwa nazungumza kwa habari ya walokole wanavyolia na nini, tunacheka. Kakangu alikuwa ananichukua kwenda kanisani kwa ameokoka, tukienda pale tunacheka kwa habari ya walokole. Kwa hiyo Mungu tu akawa ananivizia mahali. 2009 kwa kweli nilijipeleka mwenyewe kanisani, nikasema nakata shauri, ninaokoka. Kwa hiyo nikapata wokovu. Baada ya kupata wokovu kwenye kanisa moja inaitwa Luchelele Liberation Chapel, kwa mchungaji anaitwa Mlahagwa. Na baada ya pale, kwa sababu ile kanisa lilikuwa connected na kanisa moja inaitwa TFE kwa Neema, na kwa hiyo walikuwa wanakuja watumishi wa Mungu pale, lakini zaidi alikuja mama mmoja, mke wa bishop anaitwa Dina Mpemba. Ni mama yangu yule. Alikuja pale kanisani kuja kuhudumu, na baada ya kuhudumu pale, mwishoni kabisa nilimwambia mama, mimi ninatamani kuwa mtangazaji, ninaweza nikapata nafasi? Akasema sasa unaweza ukafanya maandalizi ya kutuma barua, tukaja tukaipokea, alafu tutaona tutakavyofanya. Na kweli nikaandika barua nikapeleka kwa mchungaji wangu, akaniandikia recommendation letter, nikapeleka pale kanisani. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Lucas, wakati akiwa meneja pale redioni, akanipokea akanifanyia interview tukiwa kanisani pale TFE makao makuu Kirumba. Na baadaye wakasikia sauti yangu na matamshi yangu. Mimi ni Msukuma, lakini sijaathiriwa na matamshi ya Kisukuma. Msukuma huwezi ukamkuta amepona kwenye ara, hana ara, ana maneno ya LL, lakini pia THDH hizo nilifundishwa vizuri wakati nikiwa shule ya msingi, shule ya sekondari. Kwa hiyo nikawa na matamshi mazuri ya lafudhi ya Kiswahili, lakini pia na sarufi yake. Kwa hiyo nikakamata hivyo. Kwa hiyo wakanipokea, nikaendelea na utangazaji mwaka 2011, nikaendelea na safari hiyo. Kwa hiyo ndio safari yangu ya utangazaji. Lakini 2013 2005 kama sikosei, nilikwenda kujifunza masuala ya coaching.
Coaching kwa ajili ya
Ya coaching ni kwa ajili ya mpira wa miguu au football, au wengine wanasema soka. Na nilichukua nafikiri ni kada tatu, mpira wa miguu, mpira wa netiboli, lakini pia volleyball. Na masuala mengine ya administration na pedagogy. Pedagogy maana yake ni elimu inayohusiana na michezo. Sports medicine pia. Kwa hiyo nilichukua pale kwenye chuo cha michezo cha Malia.
next time pia kabla hujaendelea hapo ulipoenda, nitakuja kukuuliza kibiblia, michezo, soka na Biblia, mbona kama vinakinzana hivi? Tutakuja kujua, utapata nafasi nzuri ya kujua, maana tumekuwa tukisikia mambo mengi. Mkristo hatakiwi kushabikia mpira, Mkristo hatakiwi kuwa na timu, na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tutakuja tutajua kwa nini na umeenda huko kwa ajili gani. Ulivyotoka hapo pia.
Nilipotoka hapo nikarudi kwenye kituo changu cha kazi. Maana niliomba ruhusa ya kwenda tu kuhudhuria hayo mafunzo, kituo changu cha kazi kwa Neema. Na 2016 sasa rasmi nikaingia kwenye kuandaa mashindano ya mpira wa miguu, na nilijiattach na mama mmoja yuko Mwanza, ni mbunge wa Ilemela, anaitwa Angeline Mabula. Nilikuwa katibu wa mashindano yake ya the Angeline Ilemela Jimbo Cup, na mimi ndiye niliyeweza kuya initiate, lakini nikayaratibu kama katibu, na baadaye kuna mambo kadhaa yalitokea pale, nikawa nimeachana na hayo mashindano. Baadaye 2007 nikaamua ku resign kazi pale kwa Neema, kaandika barua ya kuacha kazi. Hiyo sitaki kuielezea sana maana ilikuwa ni personal. Nikaondoka pale na baadaye nikaenda kuwa katibu wa mbunge Mtwara, anaitwa Anastasia Wambura. Ilikuwa ni mwaka 2017, 2017. Na nikiwa kule sasa ndipo Mungu akaniita rasmi. Nimefanya kazi pale, kwa kweli amani yangu ya moyo taratibu ikaanza kupotea. Nikajiona kabisa ninaingia labda kwenye masuala ya kisiasa, japo mimi nimefanya masuala ya siasa. Nikajiona sasa siasa inakonipeleka sina kusudi kubwa sana kuingia sana ndani huko, kwa sababu tayari moyo wangu Yesu alishaniambia kwa habari ya kumtumikia since then. Lakini nilikuwa unajua tunaposemeshwa na Yesu kwa habari ya kumtumikia, kuna wakati mwingine maswali inakuja ukinzani. Hivi ni kweli mimi kweli naweza nikafanya? Kwa hiyo unajiona pengine ni mdogo, unapowaona watu wengine kwenye utumishi unaona ni watu wakubwa na nini. Kwa hiyo unajiona ni mdogo, lakini kumbe Mungu ameita watu wengi katika ujana. Mwite Yeremia katika ujana wa miaka 17 hivi, Daudi miaka 16 hivi. Kwa hiyo nikawa najihurumia hivyo, lakini nikiwa kule Mtwara rasmi sasa Yesu akawa ameniita, akaniambia ondoka mara moja, rudi Mwanza. Kwa kweli nilishindana naye. Kilichotokea, bibi yangu alifariki mwaka 2018 mwezi wa 6 nikiwa kule Mtwara. Kilichotokea ili nilazimu sasa kusafiri kutoka kule Mtwara kuja msibani. Kumbe ndio ilikuwa ni safari yangu. Mungu alitengeneza tukio kwamba usipomsikiliza Mungu anatengeneza tukio la kukuumiza zaidi, lakini kumbe ndipo anapofanya matengenezo yeye. Kwa hiyo nilisafiri kwenda nyumbani, bibi yangu amenilea, kwa hiyo nikaenda kumzika, na baadaye nilikuwa na makusudi ya kuja Dodoma. Dodoma hapa nilikaa kidogo, wakati nakaa kwenye nyumba za wabunge pale kwa huyo mama kabla tujaenda Mtwara, nikawa nimepachukia tu kabisa Dodoma kwamba ni mji kama jangwa hivi, jua kali, nikawa sipapendi kabisa. Lakini nikiwa Mwanza kule nimerudi wakati wa msiba, Nikaazimu kuja Dodoma kwa sababu nilikuwa na masuala kadhaa ya kuweza kuyafuatilia. Nilikuwa nahitaji kusajili taasisi zangu kama mbili hivi. Kwa hiyo nikaona mahali ambapo ni center na ofisi za kiserikali ziko ni hapo Dodoma. Wakati huo sasa Dodoma imefanywa kuwa makao makuu, lakini pia jiji. Kwa hiyo serikali ikawa imehamia hapa. Nikaona hapa itanirahisishia mimi kuweza kufanya usajili wa taasisi hizo. Kwa hiyo nikaazimu kuja. Sasa wakati naazimu kuja, nikakutana na mama mmoja, ni mchungaji, anaitwa Placidia Mbekenga. Wakati nikiwa kwa Neema tulikuwa tunawasiliana naye na tulikuwa tunafanya huduma pamoja. Unakumbuka, nafikiri kama hukumbuki wewe atakuwa anakumbuka Jaktani, maana ndiye tuliyefanya naye hiyo huduma. Tulikwenda kumkabidhi mtoto mmoja na pale Mwanza, baiskeli ya magurudumu manne, ile wheelchair. Tulikuwa na huyo mama, lakini Jaktani pia tulikuwa naye kwa sababu nilikuwa nafanya huduma za kwenda gerezani. Kwa hiyo yule mama tulikuwa tunafanya naye huduma, nilimshirikisha. Kwa hiyo akawa ametaka tushirikiane sana. Sasa nilipokuwa pale Mwanza, akaja mpaka nyumbani kwetu akaniomba, akasema ananihitaji ili tufanye kazi ya huduma. Na kweli nikaona nimsikilize. Nia yangu haikuwa kumsikiliza ili kukaa naye, yangu ni kumsikiliza pengine nijue concern yake ni nini, alafu mimi niruke kuja Dodoma. Kwa kweli nilimsikiliza, tukaenda nyumbani kwake, akaniambia mambo mengi sana ya ushirika wa huduma. Nikaona huyu ataniingiza kwenye huduma alafu nitakosa muda mimi wa kufuatilia mambo yangu. Lakini Mungu alivyofundi akawa amenikamata pale, tukaanza kufanya huduma. Sasa nimehubiri sana pale mjini, soko kuu la mjini pale, nimehubiri sana Kirumba sokoni, nimehubiri sana pale Kamanga, kwa kutumia spika hizi za rechargeable. Tulikuwa na huyo mama sasa. Kwa kweli tumevuruga sana Buhongwa pale, tumevuruga kweli kweli machinjioni kweli, tumevuruga kweli kweli injili ya mtaani. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2019, nikaona sihitaji tena kuendelea na injili, nahitaji kwenda kwenye taaluma yangu ya utangazaji. 2019 kuna mtu mmoja kutoka Singida ambaye ni mmiliki wa redio alikuja Mwanza, sijui alipata wapi mawasiliano yangu, akanitafuta, tukakutana, akaniambia anahitaji huduma yangu ya utangazaji. Kwa kweli na mimi nilikuwa nimesha azimia sasa nitoke kwenye mazingira ya huduma. Kwa hiyo nikamkubalia, nikaja Singida, redio moja inaitwa Standard Radio. Nimekaa pale 2019, bado Mungu ananisemesha tena kwa ukali mkubwa. Ikafika mahali sasa nikawa ingia kwenye kanisa moja linaitwa TAG Ukombozi pale Singida, kwa mchungaji mmoja anaitwa Paul Be. Akanipokea, akataka tuhudumu pamoja. Tena TAG haina mfumo wa mchungaji msaidizi, lakini akataka kuniweka kuwa mchungaji msaidizi. Nikaona hapana, nimepita kwenye mikono ya mchungaji kule, nimeondoka, alafu tena nije nikae kwenye mikono ya mchungaji hapa? Hapana. Kwa kweli tulisumbuana kidogo kuweza kumsikiliza, na mwisho wa siku nikawa nimeondoka, nikaenda Morogoro, kituo kimoja kinaitwa Top Radio, nikafanya pale, bado Mungu ananisemesha. Nikakosa kabisa amani, nikaenda Dar es Salaam sasa. Nikaenda Dar es Salaam, nikawa sasa na shughuli zangu zingine. Lakini kutoka huko sasa Mungu ndo akaniita sasa rasmi sasa kuja hapa Dodoma. Hapa nimekuja Dodoma sina mwenyeji. Na mwaga mke wangu namwambia naenda sasa, naenda kufanya huduma. Anambia unaenda unafikia wapi? Kwa hiyo nikamwambia Mungu anajua. Kwa hiyo nikaja rasmi mwaka jana hapa, nikafika nikashuka hapo kwenye stendi ya mabasi hapo. Sijui naelekea wapi kwa sababu Dodoma sikuwa mwenyeji. Mahali ambapo nilikuwa napafahamu ni CB na bungeni pale, kwa sababu nilikuwa naenda wakati huo nikiwa katibu. Kwa hiyo nikaazimia kwenda kushukia CB. Lakini Yesu akaniambia hapana, shukia hapa 88. Nikashuka jioni moja Jumamosi saa 1 hivi. Niliposhuka pale nikamuuliza Mungu, nataka nielekee wapi sasa? Akaniambia vuka barabara. Nikavuka, nikakutana barabara moja ya inaitwa ya kwa masista. Sasa pale ukiwa mwanzoni mwa barabara ya Dar es Salaam na Dodoma kuna barabara pacha. Moja inaingia kushoto ya vumbi, moja inaingia kulia. Sasa nikaona nifuate ya kulia ambayo ni ya nini, ya lami. Pengine nitapata usaidizi kwa watu. Roho Mtakatifu akaniambia pite ya kushoto.
Jioni sana mvua ikaanza kunyesha, ikanyesha, ikanyesha. Nikajibana tu kwenye kamgahawa kamoja, nikaanza kula chakula maana nilikuwa na njaa. Na mfukoni mwangu nilikuwa nimebakiwa na shilingi 7,000 tu ambayo hainitoshi kwenda hata kwa gesti kwenda kulala. Nikala chakula, mvua ikakata mida saa 2 usiku hivi kasoro. Baadaye nikatoka sasa, nikamuuliza Mungu, nataka nielekee wapi? Akaniambia ulizia kanisa. Nikaulizia kanisa, nikaambiwa kuna kanisa liko hapa ndo linaanza. Nikafika pale, kanisa mabati tu kama la kwetu hili, nikakuta limefungwa. Baada ya pale nikaulizia mchungaji wa pale, akaniambia mchungaji anakaa Kongwa, huwa anakuja tu kuhudumia. Nikawauliza wale wenyeji pale kwamba ninaweza nikapata mahali ambapo ninaweza nikajibanza kidogo, maana ninatokea safari ambayo. Akasema kwa kweli hatuwezi kukuamini, hatuwezi kukusikiliza, maana watu wengi wanakuja kwa njia hii, inawezekana ni matapeli na ni wezi. Akasema, wakaniambia lakini huyu mchungaji huwa na kichumba chake pale cha maandalizi, inawezekana akawemo pale. Na kweli nikaenda nikubisha hodi, nikafunguliwa. Kweli mchungaji akawa amenipokea. Nikamweleza. Baada ya kumweleza kwamba mimi naitwa mchungaji Erasto, nimekuja hapa kutumika, akaniambia siwezi kukubalia, maana watu wengi wamekuja kwa njia hii, ni wadanganyifu, nawezaje kukuamini? Kaambia nina namba zangu za askofu, mpigie, lakini nina kitambulisho changu hiki hapa cha kazi. Kweli akaongea na askofu, baadaye akaniambia kwa kweli siwezi kukupokea. So unaona mimi kachumba tu kadogo, siwezi kupokea. Kwa hiyo akaniitia kijana wake, akampigia simu kijana kwa ameokoka, nafikiri kwa miezi miwili. Akaja yule kijana akamwambia yule kijana, mchukue huyo mchungaji mwende naye nyumbani, utakuwa unakaa naye. Basi akanichukua nikaenda. Kijana yule kakuta amepanga chumba kimoja, lakini ndani pale au nyumbani pale kulikuwa na vyumba vingine wanauza bangi. Wanauza bangi. Nikawa nalala pale, unalala unajifunika shuka, bangi inavutwa mpaka inakuja kwenye pua zako, unaivuta na wewe kwa kutumia pua. Yesu akaniambia nimekuleta hapa ili wasaidie hawa watu wangu. Na kwa kweli nilikaa pale nikiwa katika mazingira magumu, lakini nikamshukuru Mungu ya kwamba amenileta ili kufanya kazi yake. Kwa hiyo safari yangu ya huduma iko hivyo na wokovu wangu. Nimekinzana sana na Mungu toka tukiwa tunatangaza pale, sauti ilikuwepo ya kuhudumu, lakini si unajua maisha ya ujana na kuto kuisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Kwa hiyo lakini wakati ulipofika Mungu sasa akaazimu nimtumikie. Yeah.
Mimi wakati huwa sitembelei sana kwenye Facebook, na si kwa sababu ya siipendi, kwa sababu ya majukumu.
Yes. Yes.
Yani ule muda ni mchache sana. Wakati nimeona mara ya kwanza, sikuwa nafahamu na sikusoma kwa haraka haraka. Mtazamaji, kama unaangalia hili jengo, ndio mazingira ambayo sasa at least sasa leo mmeweka bati hapa.
Yes.
Kulikuwa kuna kama kavero fulani ziko juu.
Yes. Yes. Yes.
Nikawa nimeangalia, nilivyoona, huwezi amini, nilibonyeza tu picha ya lile kanisa. Nika sweep pale, nikaona picha zile, na baadaye nikawiwa kwamba liwe moja kati ya miongoni mwa watu ambao sisi tuna channel ya Promover huwa ina program ya kujenga makanisa. Naamini kuna mambo mengi ambayo Mungu amekusemesha. Huduma hii inaitwaje na Bwana alikupa neno kwa ajili ya huduma hii iweje?
Ya, huduma hii toka mwaka 2015 tukiwa sote pale kwa neema. Mungu alinipa maono haya toka wakati huo, na nikaandaa mpaka na memorandum of understanding, tukatoka pale katiba kabisa. Jina alilonipa Mungu ilikuwa inaitwa Maabara ya Yesu. Maabara ya Yesu. Kwa nini maabara ya Yesu? Maabara ya Yesu kwa sababu tukiangalia katika mfumo wa mwanadamu ni nafsi, ni roho, nafsi na mwili. Lakini pia katika utendaji kazi wa hizi nafsi tatu, manake mwili una mahitaji yake, nafsi ina mahitaji yake, na roho ina mahitaji yake.
Lakini ukamilifu wote ni katika Kristo. Kwa hiyo Kristo anashughulika na roho, anashughulika na nafsi na anashughulika na mwili. Katika mfumo wa kidunia lazima mtu anapougua aende kutafuta vipimo, kufanya vipimo maabara. Kwa hiyo maabara mle anachochunguzwa ni mwili wake kuhusiana na magonjwa. Kwa maabara hii inadili na kitu kimoja, pengine kama itazidi sana vitu viwili, ambapo itadili na nafsi, magonjwa ya sonona na mambo mengine ambayo yanahusiana na ufahamu. Lakini roho, maabara za kidunia hazipimi. Kwa ni roho ya Mungu mwenyewe. Sasa katika ulimwengu wa roho, manake kumbe kuna maabara, kwa sababu kuna uponyaji, sio? Uponyaji ambao unahusisha roho, unahusisha nafsi, unahusisha mwili. Kwa hiyo Yesu aliniletea hilo jina na toka mwaka 2015 ninalo, ninatembea nalo. Kwa hiyo ndilo limekuja kuweza kutokeza hapa na ndilo tunalotembea nalo. Kwa hiyo kanisa linaitwa CMF Maabara ya Yesu.
Turudi hapa kidogo kwenye maabara ya Yesu. Lakini kabla sijarudi huku kujua mambo mengi na namna gani ilikuwaje kwaje ikaja hapa, ukaja hapa, maana umetuambia tu Yesu alikwambia kwamba nimekuleta ili watu hawa washughulike. Ilikuwaje kwaje ikawa hivi ukapata eneo hili? Tupe picha yake.
Ya wakati nikupeleke tu kwenye Biblia, wakati Ibrahim anaambiwa na Mungu ya kwamba toka kwenye nchi yako ya asili ya Uru wa Ukaldayo, nenda mpaka kwenye nchi ambayo nitakwambia. Unajua, ukiangalia katika theology wanasema Ibrahim alienda kuaga kwa baba yake. Alipoenda kuaga kwa baba yake, yawezekana maswali aliyomuuliza baba yake ya kwamba mwanangu, naenda kwenye nchi ambayo huijui. Kwanza ni nchi gani? Lakini utafikia wapi? Sasa lakini Ibrahim, maandiko yanadhihirisha ya kwamba alikaza tu kwamba ameitwa na Mungu kwenda kwenye nchi ambayo Mungu anataka aende. Kwa hiyo alitimiza au alitii, na tunamwona yeye ndiye sura na mfano wetu kama baba wa imani kwetu, maana katika kumwamini Mungu tu Ibrahim alihesabiwa kuwa na haki. Kwa hiyo nimejifunza kumtii Mungu katika maisha yangu. Chochote ambacho Mungu ananisemesha, kiwe ni kibaya katika sura ya kwangu ya kibinadamu, kiwe ni kizuri, jambo kubwa ni kumtii Mungu. Kwa hiyo nilipotoka Dar es Salaam nilimtii Mungu. Unajua Dar es Salaam mazingira ya injili ni mepesi. Leo umeona hapa, umeona mazingira haya. Ningekuwa Dar es Salaam mwaka mzima, ili kanisa lingekuwa ni kubwa sana. Washirika wangekuwa ni wengi sana. Maana watu wa pale wako committed. Na masuala mengine ya utoaji pia, unaona, ambayo yanasukuma huduma kwenda. Kwa nini Dodoma? Unajua Dodoma imesahaulika sana kwa habari ya injili. Na ndio maana unaona kuna madhabahu nyingi ziko hapa na tunapambana nazo. Mtu anayetaka kuja Dodoma kuja kuanzisha huduma lazima aje amejipanga kweli kwa habari ya Mungu. Asipokuja katika misingi ya kimungu anashindwa. Madhabahu ni kubwa kweli kweli. Kuna madhabahu zinashirikiana. Madhabahu ya Dodoma inashirikiana na Iringa. Kuna watu wanajinyonga hapa, unajua roho ya kujinyonga ni kubwa sana hapa Dodoma. Lakini inashirikiana na Morogoro pia, ajali na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa Mungu aliponileta hapa alikusudia kuja kujenga madhabahu yake au ufalme wake. Dodoma inatawaliwa na dini sana. Dini ambayo imeshindwa kutransform maisha ya watu. Sasa Mungu anataka maisha ya watu yabadilike. Kwa hiyo nilipokuja hapa na Mungu akaniteremsha hapa Nane Nane, hakutaka niende sehemu nyingine pengine. Ni kwamba hapa wakati nimefika hapa sikuwa na mtazamo wa kupata hili eneo. Mimi nilichokusudia ni kupata tu eneo ambalo ni ukumbi ambao tutahitaji kuabudia, na baadaye tutapanga mipango yetu, sasa tutapata kiwanja. Lakini kilichotokea niliingia kwenye maombi, kwa sababu chochote ambacho nakifanya na mshirikisha Mungu.
Ingia kwenye maombi siku 3, nikamwambia Mungu, umenileta mahali hapa, sina mpango wowote sasa, naomba unipe mpango. Maono ninayo, lakini mpango sina, naomba unipe mpango na mikakati. Nilipomaliza kuomba Mungu akanipitisha hapa tu kama utani. Nikapita hapa mchana siku moja, nikaona uwanda hapa. Kwa kweli ni jambo la kushangaza kwa sababu hapa Nzuguni pamejengwa sana, huwezi kukuta eneo kubwa kiasi hiki. Nikaulizia sasa tena, Roho Mtakatifu akazungumza kabisa ndani yangu, ili eneo ndipo ambapo kanisa nimeazimia kupaweka. Kwa hiyo nikaulizia wahusika, wakasema ni eneo la serikali ya kijiji ya mtaa. Nikaenda kwa viongozi nikazungumza nao, akasema kwa kweli wamekuja watu wengi kutaka ili eneo kwa habari ya huduma, tumewazuilia, lakini sijajua wewe una nini, tutakupatia. Na kweli sikuchukua muda, wakaniambia sasa unachotakiwa tu ni kuandika barua tuipate ofisini kwetu, alafu tuandike mapatano, tunakupatia bure kabisa, uendeshe huduma mpaka utakapomaliza mambo yako, panga mipango yako, utakapotaka kuondoka umepata mahali, ruksa. Kwa hiyo hapa sipangishi chochote, silipi chochote, ni neema ya Mungu ndiyo ambayo imenifunika na hata kuweza kunifanikisha hapa. Kwa kweli ninamtukuza sana Mungu. Kwa hiyo nilipata kwa njia hiyo, na sio tu kwa njia hiyo, niliota kabisa usiku. Niko ninapita kwenye uwanda mpana, lakini pembeni yake kuna mto unapita. Sikujua ni maeneo kwa sababu nilikuwa mgeni, lakini specifically Mungu alinipitisha hapa siku moja mchana. Na siku hiyo hiyo ndipo nilipopata eneo mchana hiyo na tukaanza.
Amen. Wakati tunamalizia tukikimbizana na mwanga hapa, maono sasa ni kama yametimia kwa asilimia kadhaa.
Ndio.
Pengine ndipo ambapo Mungu amekuita hapa Nzuguni kwa ajili ya ufalme wake.
Yes, yes. Yes, yes.
Kuna labda lolote lile ambalo mtu mmoja anaweza akawa anakutazama na anatamani kusupport, nini ambacho unaweza kumwambia? Pengine kiwanja, pengine kuboresha maboresho hapa. Naona na tunavyozungumza, naona wengine wanaona video hizi zinazopita, namna gani nje, maeneo yote juu hapa. Mtazamaji, nimekwambia palikuwa hapana mabati, na wakati tunafanya kipindi hiki leo asubuhi ya leo ndio walikuwa wamepata mabati. Wamepata mabati. Tukiuliza huko muujiza gani umetendeka, tutaambiwa mengi, lakini wamepata mabati. Wewe unao uwezo wa kusupport chochote, lakini turudi kwako, kama kwa moyo wako na nini ambacho unasema kwamba kweli Mungu naamini amenisaidia, lakini mtu akiniwezesha hiki kwa utukufu wa Mungu kitasuuza moyo wangu na mimi nitajiandaa sasa kwa ajili ya kufanya makubwa zaidi.
Mtumishi wa Mungu Eriki, nikuhakikishie tu kwamba mkono wa Mungu umekuwa pamoja na sisi. Mimi nilikuja na Biblia hapa Dodoma. Nimekwambia nilifika hapa na shilingi 7,000 tu mfukoni. Nimeacha familia yangu Dar es Salaam, natakiwa kuisafirisha kuileta hapa na mambo mengine. Tuliuza vitu vyetu Dar es Salaam vya thamani, tukaja na vitu vingine hapa vichache, lakini kwa gharama kubwa pia kuvisafirisha. Kwa hiyo tulikuja hapa tukianza sifuri kabisa na mke wangu. Na baada ya kufika hapa, mpango uliokuwepo ni Mungu alinipa maono ya kupita katikati ya familia za watu na kuwashirikisha kwa habari ya ujenzi. Ili kanisa unaloliona limeanza na watu wa mtaani kabisa ambao niliwashirikisha. Nilikuwa napita kila mji, kila mtu namshirikisha. Nikashirikisha watu wa mtaani, wakanichangia katika mchango wao wote aliokuwa nao, tukafanikisha katika kuweka bezi hii ya mirunda. Vipande vya mabati pia nikawa napita kwenye site za watu wanazojenga, nashirikisha, wakatoa. Lakini mabati pia tukapata neema, kuna baadhi ya watu wakatoa mabati. Kuna familia ya mtu mmoja kwa kweli siwezi kumsahau, inaitwa Joshua Masimba, wametusupport sana, ndio waliogonga hata hizi kenchi pasipo malipo yoyote. Unachoona hapa, chochote kilichopo hapa, hakuna senti yoyote ambayo mimi nimeitoa mfukoni, isipokuwa ni watu wamefanya.
Maonesho ya Nane Nane yalipokuja mwaka huu, kwa kweli ni neema na ni fursa kwangu mimi. Kenchi zote hizi mbao zote unazoziona zimetoka pale Nane Nane. Nilipita pale, watu wafanyabiashara yuko pale, siku wanaondoa mahema yao, wanapita, wanani support, wananipa, wananipatia hizo mbao, nikaa nazileta hapa, wengine akanisupport mpaka akanifikishia hapa kwa gharama za usafiri wao. Kwa hiyo namshukuru Mungu, amekuwa akitenda muujiza huo. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Lakini kijana mwingine anaitwa Tobias Cleophas. Mungu ambariki sana. Ni Mkatoliki huyu, lakini ametoa kwa kweli zaidi ya kile ambacho mimi nilikuwa natarajia. Ametusapoti mabati ambayo leo umekuja hapa tumeyaweka. Amesapoti mabati. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu. Na wengine ambao wamesapoti, lakini sisi pia kanisa tulijipiga kifua kuweza kuchangisha hapa mchango kidogo, na hata tunaendelea sasa. Kwa kweli Mungu ametusaidia sana mpaka sasa hivi.
Pengine sasa kwa kumalizia, kuna mmoja ambaye anahitaji kukushika mkono, mawasiliano yako ni yapi? Na pengine anahitaji huduma ya maombi, kujua mambo mengi ambayo tumezungumza kuhusu jina na asili yake na vitu vingine, tunakupata kwa namba gani?
Ya mawasiliano yangu mimi namba zangu ni 0752 62 60 32. 0752 62 60 alafu 32. Na nyingine ni 0788 021 991. 0788 021 991. Unaweza ukatusupport, maana sisi tunachohitaji sasa hivi support kubwa ni mabati. Tumepiga eneo la nusu, tumebakiza nusu nyingine, na nilikuwa naongea na mafundi leo wakaniambia mabati yaliyobakia yamebakia mabati 26 kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo tukipata idadi yoyote, yani mtu ana bati moja na mabati mawili, mabati matatu, ni sadaka kubwa sana yenye kumbukumbu mbele za Mungu. Tunaipokea kwa mikono na moyo wa shukrani mkubwa sana. Kwa hiyo kwa maombezi kama ambavyo umesema kwa habari ya huduma yetu iko hapa Nzuguni. Tuko karibu kabisa na stendi ya mabasi yaendayo mikoani. Ukishuka stendi ya mabasi ya mikoani ni dakika tu kama 10 hivi kwa miguu unafika na unatupata, 10 15 kwa miguu tu, na ni barabara inayoelekea kwa masista. Ukifika Mbuyuni, kwenye mbuyu mkubwa sana, ukiulizia tu kanisa lililopo bomba la kijiji, utatupata. Karibu tuabudu nasi pamoja. Unayetoka mikoani utatupata hapa, lakini zaidi kwa mtu ambaye anahitaji maombezi, ninapatikana kwa namba hizo na tunaifanya huduma ya Kristo.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.